Kitafunwa kiliki, chozi halifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi.
Odi wenyewe.
Vipi kaka, mbona asubuhi asubuhi? Kuna nini?
Samahani, natumai hapa ndo kwa kina Vai.
Ndiyo. Kwani wewe nani?
Mimi ni Kelvin, rafiki yake Vai.
Rafiki?
Vipi, nimemkuta?
Hapana, hayuko.
Bila shaka we ni kakake.
Ndiyo, mimi ni kakake. Vipi kwani?
Kuna kamzigo kake hapa nimemletea, naona ungechukua ukamwekea.
Akitafunwa kiliki, chozi halifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi, japo ngumu kumtoa.
Tabu,
Ndio.
kwa kweli mimi Vai nampenda sana na niko tayari kufanya chochote kwa ajili yake.
Kelvo, mapenzi ya siku hizi bila pesa huwezi kuyamudu hata kidogo, maana wasichana wengi wamewekeza sana mapenzi yao kwenye pesa kuliko kwenye hisia. Na kingine, Vai tayari alikwambia kwamba hakupendi. Sasa wewe unaendelea kung'ang'ania nini kwake?
Mimi unachokisema sikiamini 100% kwamba mapenzi ni pesa. Mbona kunao wengi tu tumewaona waliolewa na maskini kapuku kama mimi na wanaishi kwa amani katika ndoa zao, Abu. Na kuhusu swala la Vai kunikataa, mbona hilo ni jambo la kawaida? Kwa sababu Abu, mimi ninaamini sio kila ndege anaweza kuangushwa na jiwe moja. Huenda juhudi na jitihada zangu mbeleni, Mungu akipenda, Vai atakuja kuwa shemeji yako, na liamini hili ninalokwambia.
Kaa makini sana kaka, maana dalili ya mvua ni mawingu, na siku swadakta huonekana bukata.
Sawa kaka, ila una chochote kitu nipate angalau kula.
Ah, wewe tena tuishie zetu tukale mbona.
Akitafunwa kiliki, chozi halifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi, japo ngumu kumtoa moyo.
Dada, mimi ndo natoka, ila kuna mzigo wako hapo ndani ambao nimeachiwa hivi asubuhi.
Abe. Mzigo?
Ndio. Kuna kaka mmoja hivi mrefu amesema ukija nikupatie.
Mkaka? Na amekwambia anaitwa nani?
Jina nimemkumbuka. Ameniambia anaitwa Kelvin.
Kelvin?
Ndio. Kwani unamfahamu? Huyu vipi huyu?
Akitafunwa kiliki, Chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi, japo ngumu kumtoa moyo. Leo naishi kwa picha nyumbani, ila moyoni ninaumia. Kumbe alipita njia, sikufikiria nikakurupuka, kutojua nikampa thamani, kumbe ni kinyonga atanigeuka.
Mwenye duka. Mambo.
Poa, vipi?
Poa.
Safi. Karibu mrembo.
Asante, hebu nisaidie na mkate mdogo. Asante.
Karibu tena.
Wewe, hivi ni nani aliyekutuma unyanyue hizo mbarika zako uje nyumbani kwetu kuniletea upuzi wako? Ni nani? Sasa basi, nakwambia hivi, naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga pale nyumbani. Umesikia? Mpuuzi wewe.
Vai. Vai. Vai.
Malikia wa moyo wangu nilimchagua, nikampa siri zangu akapuuzia. Nilimwita chanda chema mama, pete kaivua,
Vai, najua haya yote ni kwa muda tu, lakini ipo siku utakuja kunipenda. Nakupenda sana my love.
na ukuta wa mapenzi ona ameubomoa. Hivi ni Mungu gani aliyemuumba yeye, ama siku gani aliyezaliwa yeye? Ni shetani gani alimpitia yeye? Hivi mwamba ni nani ataziba nafasi yake? Ila mwambie hii dunia tunapita, hakuna marefu yasiyo na ncha, ajue hata bibi walipita. Punguze kulinga, hayo yataisha.
Kaka vipi?
Poa.
Kwema kweli?
Wema.
Ama ni shemeji amekubutua? Maana asubuhi nilipokuwa kwenye tembea tembea zangu nimemwona mkuku mkuku, sijui kama alikuwa yuelekea wapi vile.
Kaka, huwezi amini, yaani mbio zote zile alikuwa anakuja kazini kwangu.
Kazini kwako?
Ndiyo kaka.
Amekuja kwa wema ama? Maana kwa jinsi nilivyomuona inaonekana alikuwa hayuko sawa.
Kwa hilo wewe acha tu, nitakuelezea, maana kwa sasa nahisi kuchanganyikiwa kabisa. Mi niko ndani.
Okay.
Poa, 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 poa. Hataki ninunie, poa. Hataki kunja sura, poa. Hataki nichukie, poa.
Jane Mwamba.
Mbone hapa tena? Vipi?
Vai nimemkuta.
Ndiyo, yupo.
Tafadhali sana, naomba uniitie.
Yaani wachekesha. Nasemaje nikuitie dadangu mikono mitupu? Dondosha ka kitu man.
Ah, kumbe hilo tu. Shika hii.
Mambo ndo haya sasa. Sema tu amekuwa hapa sasa hivi, ila ameondoka kwa sasa. Kama tuongezea 50 nyingine, naweza nikaenda kumwita alikoelekea man.
Sasa si sasa hivi umesema yupo? Ila sawa, haina shida. Nenda ukamuita alipoelekea, alafu then utakuja pale kazini kwangu, nitakuongezea 50 nyingine.
Sawa, hamna noma.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao atalipa Mwenyezi, japo ngumu kumtoa moyo. Leo naishi kwa picha nyumbani, ila moyoni
Wewe mpenzi wangu, nakupenda sana. Kila ninapokutazama sura yako, bodi yako, kiukweli nakuona mpya kila wakati. Please, naomba unitunzie penzi langu. I love you so much.
I love you so much, darling.
Thank you.
Dada Vai.
Kwani vipi? Mbona nikawia sana wewe?
Poa, poa,
I say, kimeniramba wala.
Hataki ninunie, hataki kunja sura, hataki nichukie.
Samahani kwa usumbufu.
Mpenzi, huyu ni mdogo wangu anaitwa Ben, ila kwa sasa naishi naye pale nyumbani hadi shule zitakapofunguliwa.
No.
Oh. Shem, mambo vipi?
We kaka, si shemeji yako anakusalimia?
Sasa nawezaje kuitikia salamu zake wakati hajaniachia chochote?
Ha?
Mwenye shemegi hafi njaa. Shemegi, zingatia maokoto, salamu baadaye. Sasa shemegi, haya ndo mambo sasa. Sasa shemegi, salamu zako poa, ila kwa sasa kuna mahali nawahi, kuna wana wanasubiri.
Sasa unaondokaje wakati hata hamjafahamiana vizuri?
Kufahamiana tena?
Wakati hela yenyewe aliotoa ni ya salamu. Au shemeji una nyingine ongezee tufahamiane?
Oh, hapana. Kiukweli nilipokuwa natoka nyumbani sikuweza kubeba hela ile nyingi ya ziada, ila ipo siku tutakuja kuonana.
Shem, haipingwi hiyo.
Poa shemu,
Ah, shemeji yako huyo mzoee, hivyo ndivyo alivyo.
si unajua, lakini mambo ya jana, kwa hiyo nayaelewa.
Ah, na vipi kuhusu mahesabu yangu?
Hesabu yako kitambo kitambo sana, kwani hata hujaangalia?
Bado sijaangalia.
Ah.
Kelvin, hivi wewe tulielewana muda wa kazi ni saa ngapi? Na wewe umekuja saa ngapi?
Ni kweli bosi, najua nimechelewa na ninaomba samahani kwa hilo, maana sio kwa kukusudia bosi, ni shughuli tu zilikuwa zimenibana, ila nakuahidi bosi, halitojirudia tena.
Hivi ni mara ngapi nimekuvumilia? Mara ho sijui shughuli, mara ufili poa. Hivi uko serious na kazi kweli?
Bosi, niamini kwa hili ninalokuambia, tafadhali, halitojirudia tena.
We, sikia, hizo ngonjera na msamiati yako sihitaji kuzisikia masikioni mwangu. Kwa hiyo basi, naomba uende.
Bosi.
Ondoka. Sasa kaendelee na hiyo kazi yako ambayo ni muhimu zaidi. Mbuzi moja.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo. Hivi leo sithaminiki, niliyofanya yote yao.
Usitaki kuniambia kwamba bosi wako amekuachisha kazi.
Ndiyo kaka, na hata sijui ni wapi kwa kuanzia.
Ah, pole sana kaka. Ila kaka, mimi niko na wazo.
Wazo gani?
Mimi wiki ijayo nimeitwa Kampala, kuna movie nikaishoot. Na director alinisihi sana nitafute kijana wa rika kama wewe, nimpelekee ashikilie pati fulani, cause yule mwenye alikuwa ni aishoot ile part alipata safari ya dharura, so ndio ikabidi aniambie nimtafutie ili movie yetu isistop. Kama ninavyokuona kaka, muonekano wako, mwili wako unaendana kabisa na hiyo part. So unasemaje kakaangu?
Hilo ni wazo zuri kaka, ila shida ni kwamba nitakuwa mbali na shemegi yako Vai, na najua unafahamu fika kwamba mimi Vai nampenda sana na katu siwezi enda mbali na yeye.
Tatizo lako kaka, unaendekeza sana mapenzi kuliko future yako. Hem, changamka mwanangu, tupige kazi, tupate pesa, tuboreshe maisha yetu ya baadaye. Mbona hivyo kaka?
Kaka, mimi future yangu ni kumpata mpenzi wangu Vai, maana hata nikajilazimisha kwenda huko unakotaka kunipeleka tena, sidhani kama nitaifanya kazi hiyo kwa uweledi unaostahili.
Kama kupenda ndio huaga hivi, Ndugu yangu, uchizi ndani kwa ndani unaungulia. Ila lifikirie hili, then utaniambia. Maana nimekupa kama wazo, maamuzi ni yako.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo.
Babe, najihisi mtu mwingine tofauti sana nikiwa na wewe, kama niko peponi vile, maana unanijali, unanithamini na chochote ninachohitaji kwako napata. So hilo ndo linanifanya ninawekeza upendo wangu sana kwako. Nakupenda sana mpenzi wangu.
Na mimi pia nakupenda hivyo hivyo. Hata ukihitaji dunia niko tayari kuinunua kwa ajili yako.
Dunia tena?
Wenyewe? Wenyewe? Vipi?
Shwari.
Nimekuja kitambo ila sikuona mtu.
Umetuletea lipi jipya leo? Au umeniletea ile pesa yangu?
Hapana. Si tulielewana kwamba ukamuite dadako ndio nije nikumalizie. Ila nashangaa haikuwa hivyo. Maana nilikusubiri hadi nikachoka.
Sasa wewe mwenyewe ndio uliofeli. Uliwezaje kuondoka wakati nilikwambia unisubiri? Hivi unajua ni kiasi gani nilivyohangaika kumtafuta dadangu? Ila sio kesi mwana. Wewe nipe madosko nikuletee sasa hivi.
Mi kwa sasa hivi sina pesa.
Sasa utasemaje hauna pesa, mtoto wa kiume? Potea basi, usituletee ufukara. Wewe mwehu nini?
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo.
Yeah, dunia. Na licha ya hivyo, niko na uwezo wa kuifanya hii dunia ikae kama kijiji kidogo tu, tukienjoy mimi na wewe tu, mpenzi wangu.
Kweli?
Yeah.
Mbona ni kama juhudi zangu zinaelekea kugonga mwamba. Maana kazi sina, Vai naye niko na masiku sijaonana naye. Nashindwa sasa nifanyeje? Ama huyu kakake awe amemficha?
Vai, unamjua huyu?
Mimi simfahamu.
Ah, hebu tuondoke.
Akitafunwa kiliki, chozi alifutiki macho, yendo mkandarasi amenichoma mpaka moyo, hivi leo sithaminiki.
Usitake kuniambia kwamba bado utaendelea kumng'ang'ania yule mwanamke, maana leo imekuwa kama bahati kukuona unapumua tena.
Niliyofanya yote.
Kwenye akili zangu najaribu kumtoa, ila kwenye moyo ashaganda kama sumaku kwa chuma. Kumnasua ni ngumu sana. Kwa hiyo nitaendelea kumng'ang'ania hadi dakika ya mwisho, maana wanasema mtafutaji hachoki, na akichoka ameshapata.
Ah, kwa kweli wewe umekuwa chizi tena, chizi wa mapenzi haswa, ila uchunge sana kaka, tusije tukaja tukakupoteza, maana leo nusra upotee. Shauri yako.
Poa, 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 hataki ninunie, poa, hataki kunja sura, hataki nichukie, poa,
Ehe, afadhali nimekuona, kwani nilikuwa nakufuata nyumbani kwako. Hivi wewe, nikwambie mara ngapi ya kuwa sikupendi, sikutaki na sikuhitaji katika maisha yangu? Kwani unang'ang'ania nini huku kwangu? Unafikiri ni nani ambaye anaweza kupendana na maskini kapuku kama wewe? Hmm? Hivi unafikiri wewe unaweza miliki mtu kama mimi?
Vai, tambua kwamba pesa hutafutwa na sio kila mtu anaweza kaa nazo milele, na sio kila mtu anaweza kosa pesa milele, ila penzi la kweli pekee ndilo ambalo hudumu milele. Vai, hebu nikaribishe kwenye moyo wako, nikupe penzi ambalo linaweza kudumu milele.
Hebu nikaribishe kwenye moyo wako ili nikupe penzi linaloweza kudumu milele. Mpuuzi nini? Sikia, naomba ukome kunifuatilia katika maisha yangu, tena ukome. Na bila kusahau, yule uliyeniona naye juzi ni mwanamume wangu na ninampenda sana, naye ananipenda. Kwa hiyo basi, naomba ukiniona unione kama kituo cha polisi. Mwehu wewe.
Vai, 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 vai.
poa, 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 hataki ninunie, poa, hataki kunja sura, hataki nichukie, poa. Malikia wa moyo wangu nilimchagua, nikampa siri zangu akapuuzia. Nilimwita chanda chema mama, pete kaivua, na ukuta wa mapenzi ona ameubomoa. Hivi ni Mungu gani aliyemuumba yeye? Ama siku gani aliyezaliwa yeye? Ni shetani gani alimpitia yeye? Hivi mwamba ni nani atayeziba nafasi ya
Dada, vipi? Mbona hivyo tena? Nani ambaye amekuleta no?
Wewe kama una kitu chengine cha kuniuliza, usinifuatefuate na hizo maswali zako za kipuuzi.
Masuala ya kipuzi tena? Okay, mada ni hii sister.
Okay, niambie.
Yaani vile unatoka tu hapa, shemegi na yeye anaingia.
We, shemegi yako?
Ndiyo, ila ameniletea complaints kibao. Amesema amekutafuta kwa simu, haupatikani.
Maskini, simu nimeiacha ndani, ila ngoja nikampigie.
Sasa ameondokaje huyu wakati sijamalizia story? Ila kwa kuwa nimepata zangu 3,000, acha.
Maisha yangu yamekuwa kama gari isiyokuwa na dereva, na yamenifanya nikose mwelekeo kwa hatima yangu. Hivi penzi ni nini? Penzi ni mdudu gani ambaye akikung'ata atakuachia jeraha la maisha? Penzi ni mdudu ambaye amefanya wengi wamepoteza maisha yao na kusahaulika kabisa katika uso wa dunia. Ni mdudu ambaye amefanya wengi wamejiingiza katika ulevi wasiotarajia, na wengi hadi kuwa vichaa barabarani. Vai, hapa natakiwa nikate shauri moja tu na kukufuta kabisa katika akili zangu. Ee Mungu wangu, nisaidie.
Malikia wa moyo wangu nilimchagua, nikampa siri zangu akapuuzia.
Brother, pale kwenyu kuna kidemu nilikiona hapo, nilikuwa napitia hiyo maeneo, yaani nilimind kinoma, sijui kama unamfahamu.
Mimi nafikiri utaniambia vitu za maana, kumbe wanipigia story kuhusu mademu. Mimi na mademu ni wapi na wapi? Halo?
Vipi, umefanikisha? Maana ile safari ni kesho kutwa.
Bado sijapata, lakini kufikia kesho nitakupatia majibu yaliyo sahihi. Sawa.
Mambo vipi?
Poa sana, nakwaje?
Safi.
Fresh. Lete maneno.
Kaka, hiyo safari ya kwenda Kampala ni lini?
Safari ni kesho kutwa.
Vizuri kaka. Kuhusu hilo swala lako, nilikaa nikafikiria, itabidi twende wote.
Ina maana umekubali tukafanye kazi sote bro?
Ndiyo kaka. Si bado nafasi ipo?
Ndiyo, nafasi ipo. Na kingine nikupongeze kwa maamuzi uliyochukua.
Huyu ni awe amevurugana na Vai tayari. Si Kelvin ambaye namjua mimi huyu. Maana si bure. Ngoja nimpigie huyu director nimwambie mtu ameshapatikana.
Dada, una nini?
Hamna.
Sasa unasemaje hamna, wakati nakuona kabisa hauko sawa?
Nimekuambia hamna. Ama unataka kujua nini zaidi?
Si nikuuliza tu, kwani kosa langu ni lipi?
Unajua rafiki yangu unanishangaza sana, maana umenipigia ukaniambia kuna jambo unataka kuzungumza na mimi. Sasa nashangaa muda huo wote umekimya, haongei chochote zaidi ya kulia tu, shida nini?
Rafiki yangu, mi ni mjamzito.
Sasa hilo mbona jambo la heri? Hilo ndio linakufanya ulie kweli?
Hapana, sio hilo tu, ila mwenye aliniweka huu ujauzito tayari ana mwanamke mwingine.
Kweli hili zito. Lakini wewe ulijuaje haya yote? Ama ni maneno ya kufanya kusikia?
Hapana, wakati nilianza kuona dalili, nilikimbilia kwa vipimo na madaktari walinihakikishia kabisa kuwa nina ujauzito. Kwa kweli nilifurahi na nikachukua hatua ya kumwelezea mwanamume wangu, ila furaha yangu iligeuka kuwa karaha wakati nilipochukua hatua ya kumpigia mwanamume wangu ili nimueleze jambo hili. Simu ilishikwa na mwanamke mwingine na kuniambia kuwa hello, kia we kikaragosi, Chilambo ni mwanamume wangu. Kwa hiyo basi, naomba iwe mara yako ya kwanza na mwisho kumpigia simu wala kuwa karibu na yeye, vinginevyo utakuja kujutia baadaye. Kwa kweli maneno hayo yalitamausha moyo wangu sana. Hata saa hii nashindwa nifanye nini, maana ni mwanamume ambaye nilimpenda sana, mwanamume wa ndoto zangu, mwanamume ambaye tuliahidiana ahadi nyingi sana. Sijui kwa nini amenifanyia hivi, na hata sijui nifanyeje rafiki yangu.
Kwa kweli huu ni mtihani.
Natamani hata niutoe huu ujauzito, ila naogopa hatari itakayonipata baada ya kufanya hivyo.
Hapana, mimi sikushauri kabisa utoe huo ujauzito, maana huwezi jua umebeba nani kwenye hilo tumbo lako. Na kwa kawaida huwa kila mtoto ana baraka zake katika haya maisha. Sasa unaweza toa huyo mtoto, alafu Mungu akuadhibu kwa kulifunga tumbo lako usipate mtoto maisha yako yote.
Hapo utakuwa umepata faida gani zaidi ya kujitengenezea jina baya la kwamba wewe ni muuaji? Kwa hiyo basi, endelea kulea huo ujauzito hadi siku utakapojifungua, alafu maisha mengine yataendelea.
Sasa basi, nakwambia hivi, naomba iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kukanyaga pale nyumbani. Umesikia? Mpuuzi wewe.
Vai, Vai, tambua kwamba pesa hutafutwa na sio kila mtu anaweza kaa nazo milele, na sio kila mtu anaweza kosa pesa milele, ila penzi la kweli pekee ndilo ambalo hudumu milele. Vai, hebu nikaribishe kwenye moyo wako, nikupe penzi ambalo linaweza kudumu milele.
Hebu nikaribishe kwenye moyo wako ili nikupe penzi linaloweza kudumu milele. Mpuuzi nini? Sikia, naomba ukome kunifuatilia katika maisha yangu.
Vai, Vai, Vai.
Vai, mbona unaanza ukilia? Usilie rafiki yangu.
Najuta kuitesa nafsi isiyokuwa na hatia kwa ajili ya kung'ang'ania fisi mwenye tamaa.
Vai, unamaanisha nini kusema hivyo?
Hata nikakwambia huwezi nielewa rafiki yangu.
Nani huyo? Ngoja kamwangalie. Huyo nani?
Mi naitwa Vai na nimezunguka sana. Nilikuwa naomba kazi kama ninaweza pata.
Kama ni kazi, pengine nikupeleke kwa bosi wangu. Yeye ndo ataamua kama atakusaidia vipi.
Ni sawa.
Basi karibu ndani.
Kuna mgeni wako hapa.
Ni macho yangu ama ninaota? Vai, ni wewe? Vai, kumbuka ni muda mrefu sana tangu nitoke Kampala, lakini sijawahi kukuona. Tuseme leo imekuwa kama bahati. Vipi?
Kelvin, naomba unisamehe sana kwa yote ambayo nilikufanyia. Kumbuka sisi ni binadamu. Naomba unisamehe.
Vai, mbona nishakusamehe kitambo tu. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Yaliyopita si ndwele Vai, tugange yajayo. Mimi bado nakupenda sana na nashukuru kwa sababu umerudi katika maisha yangu tena kwa mara nyingine.
Kelvin, asante kwa msamaha wako. Nashukuru sana. Kweli una moyo wa kibinadamu. Lakini nimekuja kwa nia moja tu ya kuomba kazi.
Ah, Vai, kwa hiyo ina maana haukuja kwa lile ombi langu? Sawa, lakini unanifikiriaje mimi? Kwa sababu mimi bado nakupenda sana.
Kelvin, kweli mimi nakupenda, ila kwa yote niliyokufanyia sistahili hata kuwa karibu yako. Bora tu utafute mwanamke mwingine ili uendeleze maisha yako. Samahani sana.
Vai, usijali kabisa kuhusu hilo. Mimi ninakupenda. Sahau yote yaliyopita. Haina haja ya kukumbuka mambo ya zamani. Karibu tena katika maisha yangu. I love you.
Malkia wa moyo wangu nilimchagua, nikampa siri zangu akapuuzia. Nilimwita chanda chema mama, pete kaivua, na ukuta wa mapenzi ona ameubomoa. Hivi ni Mungu gani aliyemuumba yeye, ama siku gani aliyezaliwa?